Ushaona bwana?
Mm.
Yaani wewe unaweza ukanasa kama ukifanikiwa, yaani pale wanaona safi sana, lakini wewe ukinasa ndo unapotea.
Mm. Okay.
Umeona, kwa sababu pale unakutana watu ambao wameshachafukwa.
Mm.
Yaani mtu swala la kuua yani kashaua sana. Ushaona bwana?
Kawaida kwake.
Yaani kawaida, yani mtu akitoa arudishi.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa kinachofanyika pale siku hiyo tumeingia yale maeneo, ilikuwepo usiku, ina maana moja kwa moja mimi nikatangulizwa. Kutangulizwa, wale wengine wamepita maeneo. Umeona, kufika katika yale maeneo mimi kuna sehemu ambayo nilitakiwa mimi niwepo pale, kumbe lile eneo mimi nimekuja kugundua baadaye kwamba lile eneo mimi nilowekwa lilikuwa ni hatarishi sana.
Ah, okay.
Umeona, basi
Mm.
mimi nilivyoingia kule, umeona bwana, kumbe upande nilipoingia mimi kulikuwa kuna mijibwa, lakini uzuri ile mijibwa ilikuwa imefungiwa.
Eh.
Umeona, maana siku ile hawakuwafungulia.
Mm.
Umeona bwana, basi kuna sehemu mimi nikaenda, umeona bwana, nilikuwa na koleo, umeona, nikakata nyororo, umeona kuna kigeti fulani kikafunguka, wale jamaa wakaja wakaingia.
Eh. Mm. Mm.
Kuingia moja kwa moja wakafanya hataki mle, umeona bwana, wakawatuliza, tukachukua pesa, umeona bwana, tukachukua simu, laptop, umeona bwana, na mazagazaga mengine tukatembea.
Mm. Mm.
Lakini nikaja kugundua
Mm.
baadaye ya ile michezo kucheza cheza sana, nikaja kugundua kwamba kwa sababu mimi kila siku nilivyokuwa sasa nazoea zile harakati, mwisho wa siku nikaja kugundua mimi siku ile ya kwanza, ina maana nilifanya chambo, kwa sababu kuna wengine waliojiunga walikuwa wanaambiwa wafanye kama vile mimi awali nilivyofanya.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Basi baadaye tukarudi tulipotokea pale ambapo ndo mwana ndo anaweka makazi yake.
Mm. Mm.
Umeona, kwao tunaingia sometime tunapiga kule tunarudi pale.
Mm.
Umeona, tukapanga sasa pia tuingie kwa Mkingi Muswati kwenda kuchukua mzigo wa ganja.
Okay.
Umeona bwana, pia kule tunaenda kununua.
Kule mnaenda kununua. Mm.
Umeona bwana, kule tunaenda kuna oda maalumu ambazo zinafanyika kule, mnaenda mnachukua mzigo mna nani pale.
Mm. Mm.
Basi wakati tunaingia
Mm.
tumeenda tukachukua mzigo, umeona bwana, kuchukua mzigo lakini hapa katikati, na maana njia zenyewe ni njia ambazo mbaya.
Mm.
Kuna wengine wao kawaida yao wanataka nyewe wachukue mzigo nyinyi, afu wao waje wafaulishe ule mzigo wachukue wao. Yaani wao kazi yao kutega tu maeneo.
Ah. Mm.
Ushaona bwana, tumeenda kule kwa mara ya kwanza, umeona bwana, tukachukua mzigo.
Mhm. Mm.
Wakati tunarudi tukafanyiwa ambush wauni wengine.
Wahuni wengine. Mm.
Umeona bwana, wauni wengine walivyotuvamia.
Mm.
Umeona bwana, mwanangu yule akatokomea kusipojulikana, na mimi nikaruka nikatokomea kusipojulikana, na washikaji wengine wawili wakapigwa risasi, hata hatujui kwamba kilichotokea ni nini.
Mm.
Lakini mimi katika kupenya penya nikaja kutokea katika shamba moja ambalo lile shamba liko katikati ya pori, lakini kuna shamba kubwa. Yule bwana analima pale bangi, lakini pia kuna maepo.
Eh. Mhm.
Nikakutana kajumba ambao kuna mzee mmoja anaishi pale.
Mhm.
Umeona bwana, yule mzee ina maana mimi niliumia katika mguu.
Mm. Mm.
Umeona bwana, katika kufika lile shambani pale nilivyoona kile kijumba, umeona usiku mimi nikaja kuingia, umeona bwana, nikauliza kama kuna mtu pale, akatokea mzee mmoja ambaye yule mzee pale ndo anakaa mwenyewe, lakini analima bangi afu pia analima na maepo.
Okay.
Basi mzee akanisaidia pale, nikapata huduma, nikawa natulia pale kwa ajili ya kusubiria kwamba nitafika vipi kwa mwana tena katika mji wake ambao anakaa.
Mm. Mhm.
Basi nikatulia pale kama wiki. Yule mzee akasema, bwana, hapa kuna ana anakujaga kuchukua maepo, umeona bwana, ehe, hao wanaweza wakakupa lifti, umeona bwana, kufika sehemu ambayo wewe unaitaka.
Mm. Mm. Mm.
Basi siku hiyo ikaja gari, wakachukua maepo, wakachukua na bangi, umeona bwana, fresh. Mimi nikapata lifti kufika maeneo ambayo wale jamaa wanauza mzigo wao, nikaja kukutana tena Mangushi yuko katika kile kisehemu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Umeona bwana, nimemkuta sehemu ambayo alikuwa anapatapata moja baridi moja moto, lakini na yeye alikuwa amejeruhiwa sehemu ya mkono.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ana bandeji moja kubwa tu, umeona amevaa nguo, lakini alikuja kuniambia bwana, mimi niliumia.
Mhm. Eh.
Umeona katika pale katika purukushani nilipigwa Risasi, lakini uzuri haikufuka katika mfupa, ilipiga kwenye nyama.
Eh. Mhm.
Basi tukaendelea kuwepo pale. Baadaye moja kwa moja tukaelekea katika maeneo yake ambaye Mangushi anaishi, tukatulia pale, harakati zikaendelea pale. Tukawa sasa wale jamaa ambao waliotuagiza ule mzigo umepotea, inabidi sasa Mangushi atoe chochote kitu kulipa, kwa sababu zile ni oda, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Na ili uweze kuweka uaminifu lazima utoe pesa, kwa sababu wale hawawezi kukuamini we kama kweli ule mzigo umepata ajali au umefanya ujanja, umefaulisha juu kwa juu, umeona.
Mm. Mhm.
Inabidi awapatie pesa, lakini pesa ile ni nyingi, ikawa analipa nusu nusu, sisi tukiwa tunaendelea pale kuwepo.
Mm. Mhm.
Tukatulia pale sana, umeona.
Mm.
Baadaye mimi nikapata wazo kwamba ile sehemu mimi nichomoke, niondoke kwa Mangushi, umeona bwana.
Ehe. Mm. Uondoke kwa Mangushi. Mm.
Nikamwambia bwana Mangushi, mimi nataka nichomoke, umeona bwana, nichomoke mwanangu, uelekee wapi?
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi nataka nielekee Malawi.
Mm.
Malawi kuna nani? Nikamwambia Malawi mie kule kuna ndugu ambao nipo nao, umeona bwana, ambao ninawafahamu, umeona bwana.
Mm.
Kuna dogo ambao yeye anafanya kazi za mafundi wa gari nani mechanic ambayo yupo kule, na kuna baadhi ya familia ambao mimi nawafahamu yupo kule, lakini pia mimi nataka nikaendelee na shughuli zangu za uvuvi maeneo yale.
Mm. Mm.
Akaniambia basi fresh bwana, ngoja nikuangalizie chochote kitu, utulie hapa mpaka mambo atakapokuwa mazuri, wewe utachomoka.
Mm.
Basi siku tumekaa,
Mm. Mm.
washikaji kumbe walikuwa wamepanga mipango ambao wanafanya naye nani mishe bwana Mangushi waje kuvamia katika geto ambao mshikaji anakaa.
Mm. Mm. Kuvamia wapi? Ah, eh.
Umeona bwana, ina maana wale ule mzigo ulivyopotea bado hawaamini kwamba kama mwana kweli mzigo ulipotea, wamekuja kufanya ambushi.
Mm. Umepotea. Mm.
Sasa hatuna habari, sisi tumeingia zetu maeneo kama kawaida, watu wanapata vinywaji, umeona bwana, Mangushi na watoto zake, umeona bwana eh?
Mm. Mm. Mm.
Na mimi akanitafutia mtoto mzuri mwingine, umeona, japo mie si mtu sana nani, lakini akaniambia mwanangu, sikiliza, lazima uwe na huyu hapa akupe kampani kwa sababu mawazo sana, umeona bwana, alafu mikukuruka kala nyingi tushapitia.
Mm. Mm.
Basi sisi tukarudi magetoni usiku mkali, mshikaji alikuwa na kigari fulani.
Mangushi.
Kurudi magetoni tumetulia usiku mida kama saa 6.
Mm. Mm.
Mshikaji alikuwa na mbwa, umeona bwana, mbwa akaanza kubweka sana yule mbwa Mangushi.
Mhm. Mbwa wa Mangushi. Mm.
Kuja kuchungulia, wana tayari washatanda, umeona bwana.
Mhm. Mhm.
Bwana vipi bwana, kishanuka.
Mm.
Kwa sasa inakuwaje?
Mm.
Pale mwanangu mimi nilirukwa kwa sababu nikajua hawa wajinga hapa kuna mawili, kutoka au kutotoka.
Mm.
Sasa kumbe bwana yeye ni mjanja sana.
Mm. Mhm.
Katika lile geto lake lile kuna sehemu mwana kachimba kama vile chemba, yani liko kama kabati, lakini hapa juu kuna kapeti, umeona bwana limepita.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kumbe pale kuna sehemu ambayo unaweza ukajihifadhi. Akasema mwanangu, wewe usijali, umeona, njoo huku na wale mademu nini, umeona bwana.
Mm. Mm.
Tukaenda sisi tukaingia katika ile sehemu, afu akarudishia lile nani ikawa fresh.
Mm.
Wale washikaji wakaingia kona zote mpaka pale wakafika,
Aha. Mhm.
wakaanza kama kulaumiana, wewe umesema wapo, mbona hawapo?
Mm.
Asema hamna, mimi nilichunguza kabisa, umeona, wakati wanatoka pale, yani katika ile baa ambayo tulikuwepo ile, kwamba mwana kumbe katufuatilia mpaka tunaingia, umeona.
Mm. Ah, yeah.
Sasa wakawa wanamlaumu kwamba wewe umezingua, umeona bwana, yani wanaona kama vile huyo mwana anaonekana ni mtu ambaye wa kuusnifu kwamba ni mtu wa unga unga sana, kwamba wewe umekula midude yako, umeona.
Mm. Mm.
Sasa wewe umesema kwamba wapo watu wameingia hapa, sasa mbona kupo kweupe ndani humu, umeona bwana, hakuna dalili yoyote.
Mm. Mhm. Mm.
Basi wakazingua zingua pale, mwisho wa siku wale wakaondoka, umeona.
Mm.
Kuondoka sasa tukatulia sana, tukutoka mpaka asubuhi, umeona.
Eh.
Kufika asubuhi mwana akasema dai bwana, ile eneo sio salama tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Akasema bwana, sisi tuelekee Tufanye mpango hapa tuingie South Africa, lakini tuelekee Richard Bay.
Richard Bay.
Umeona bwana, tukatulie kule, kuna wana nini ambao nawafahamu fahamu ambao nilikuwa napiga na harakati bichi.
Mhm. Eh. Eh.
Umeona, basi sisi pale tukachomoka pale, ina maana kama siku mbili tu, wawili wale mademu jamaa kachana nao.
Mm.
Tukapita shotikati zile, na kuna wana ambao tuliwatumia katika, walikuwa wanatoka huko, walikuwa wamekuja kuchukua mzigo pale. Umeona bwana, wa magumashi, hawana uwaga, wanaiba magari kule.
Mm.
Umeona, wakiiba magari wanakuja kuuza huku, umeona Msumbiji. Ushaona bwana, yani kazi yao wanaiba magari South Africa, lakini wanakuja kuuza Msumbiji.
Mm.
Ushaona bwana, yani hao ni wezi wa magari.
Mm.
Washikaji tukachomoka sisi tukaelekea pande zile.
Mm.
Kufika pande zile sasa pale tumetulia, umeona bwana, eh? Tumetulia kuangalia harakati mpya. Lakini sasa mwana akasema mimi bwana hapa nina fungu ambalo unaweza tukapanga mageto kama mageto, sababu sisi tumefikia zile Dolphin Coast, sehemu zile ni bichi, umeona bwana.
Mm.
Alafu tukawa kuamini mtu kaka katika geto lake, sometime mtu anaweza akakunja akatafuta geto mwana Mangushi, umeona, akamwambia mshikaji pale, bwana mimi nataka mazingira nipange, ushaona bwana.
Mm. Mm. Eh.
Basi bahati nzuri akatafutwa mwana, tukapata mazingira, tukawa tunatulia geto pale na mshikaji Mangushi. Sasa mwana yule mimi nilichoshindwana naye ni mtu atungi sana, umeona, alafu afikirii sana kuhusu malengo, alafu ishu zenyewe za hatari hatari, umeona bwana.
Unaangalia Mangushi. Mm. Mhm.
Sasa katika pita pita katika masuala ya baa akampata mwana mwingine anajuana naye, alafu kumbe yule mwana yule ni snitch, akarudi naye geto, tukawa tunatulia naye.
Mhm.
Kumbe mwana alikuwa anaangalia mazingira.
Eh.
Mwisho wa siku yule mwana umeona akaja akatuchomesha.
Eh. Kwa nani?
Akatuchomesha kwamba sisi pale, umeona bwana, kama vile tuna mazagazaga ndani ya kutosha, kwamba mwana akatuletea tupsi. Basi huwezi kuamini yule mwana
Mm. Mm.
wakati analeta ule ugeni, sisi tuko ndani, Mangushi ana machale sana, akastuka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kustuka sisi tukatake cover, kwa sababu pale moja kwa moja, kwa sababu ile ilikuwa ni mazingira ya vyumba vingi, kwa sababu ile ni nyumba za kupangisha ambayo kuna kwa vyumba vingi. Sasa tukatoka geto lile tukaingia geto la pili.
Mm.
Wale wana kuja hadi pale, umeona, wakakuta emte.
Mm.
Kukuta emte inabidi mshikaji yule wamzingue. Kumzingua wakaja wakamchoma visu viwili vya shingo.
Ah.
Wakasema wewe tulishashaji ishu zako kila siku unatuchomesha, alafu mwisho wa siku wewe tutakuja sisi kufa. Umeona bwana, wakamtia visu viwili, umeona bwana, getini.
Okay. Aha.
Ushaona bwana, mwana yule akakata moto pale pale.
Mm. Mm.
Ushaona bwana, mimi nikamwambia mwanangu, mimi nataka nielekee zangu, umeona bwana, Malawi.
Eh.
Hii sehemu mimi kwangu naona hainifai.
Aha. Mm.
Basi inabidi mimi nichomoke bwana, mimi nielekee Malawi.
Mhm.
Malawi mimi nikaingia zangu, umeona, Blantyre.
Mhm.
Ushaona bwana, Blantyre, umeona bwana, Lilongwe nikenda, lakini nia yangu nifike Nkhata Bay.
Eh.
Umeona bwana, Ziwani.
Mm.
Basi mwisho wa siku mimi nikafika Nkhata Bay.
Mm.
Umeona, kufika Nkhata Bay nikaanza shughuli zangu, nikakutana na wana pale, tukaanza kuvua ziwani.
Mm.
Umeona bwana, na wakati mwingine nilikuwa natoka pale naelekea maeneo fulani ya Mzuzu. Umeona bwana, yani ile pale ndo tauni hapo. Umeona, yani hapo Mzuzu matauni ambayo ndo tunaenda kufata mahitaji. Kuna sehemu fulani inaitwa Mataifa Market.
Mm.
Umeona, yani hapo ni sehemu ambayo ndo watu wanaenda kufanya shopping.
Okay. Eh.
Lakini baadaye nikaelekea sehemu moja inaitwa Mikindani, ambao pale kuna dogo pale anaishi, ambao dogo wangu, yani watu ambao nilivyokuambia kwamba ni watu ambao ni mafundi mafundi.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Umeona bwana,
Unaitwaje?
Mikindani.
Eh.
Umeona, ni kitu kama hicho Mikindani.
Mm.
Lakini katika lugha za kwetu huku nao unaweza ukakuta hiyo ni tafasiri ya kitu kingine.
Mm. Eh.
Ndio maana mwamba umezituka. Lakini hicho ni kitongoji kidogo katika ule mji wa, unajua pale kuna mikoa kama mitatu tu kile ka nchi.
Mm.
Kuna hiyo Blantyre, Lilongwe na hiyo Mzuzu.
Mm.
Umeona bwana, na yako kasehemu kanaitwa Mikindani.
Mm.
Sasa Mikindani mimi moja kwa moja pale inabidi nifike kwa ule dogo, tukatulia pale.
Kama wiki mbili, ushaona bwana.
Mhm.
Lakini baadaye nilikuwa narudi kwa sababu hawa watu wote wa maeneo yale bichi ni kule, unaona bwana, kipindi kile cha weekend wanakuja kule kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nikapanga nirudi Bongo.
Urudi Tanzania. Hapo South hujafika.
Sauzi mbona nimeshafika?
South Africa.
Yani ninavyozungumzia Richard Bay, yani ninapoizungumzia Dolphin Post mpaka Durban, yani mimi nimeshaingia kule sana.
Ah, ni South.
Ina maana hata Mangushi baadaye tulivyotoka, yani nilikuwa naenda natoka, lakini hizo ni bichi.
Ah. Kulikuwa unaenda unatoka, unaenda unatoka. Ah, sawa.
Yani nilikuwa mimi naingia ni bichi, ina maana nilikuwa na dili na Durban, umeona hapo West in London, hiyo Richard Bay, Santa Lucia, mpaka sometime kuna sehemu fulani tulikuwa tunatulia pale panaitwa, kuna road fulani ambayo ile mitaa pia tumekaa ambayo inaitwa yani jina la rais wa India yule wa kwanza yule mwasisi Mahatma Gandhi sijui.
Eh. Mm. Mm. Eh. Nani Gandhi sijui.
Kuna Mahatma Gandhi, umeona mitaa hiyo ambayo pia tulikuwa tunatulia, ambayo hiyo mitaa kuna road inaitwa jina la huyo jamaa huyo ambao, lakini hiyo ni huko Santa Lucia ambao pamoja na hiyo Richard Bay.
Eh, Hatman Gandhi. Mm. Mm. Eh, Richard Bay.
Nilikuwa nilicheza hiyo Dolphin Coast, Richard Bay, yani sehemu hizo Western London, umeona bwana. Lakini ni Durban, yani sehemu zile za bichi bichi ndo ambazo mimi nilikuwa napenda nani. Kwa hiyo yani hiyo ni ndani ya South Africa, umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo baadaye mimi nikapanga nirudi zangu Bongo, ushaona bwana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nimetulia pale, nimevuavua, lakini pale katika kuvuavua pale nikapata tenda kwamba washikaji wanatumia katika uvuvi wana hizi injini nani hizi nani injini za boti, kwamba kuna mwana alikuwa anahitaji injini ya boti, umeona.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nikaangalia huku Bongo zile nyingi tu, umeona bwana.
Mm. Eh. Eh.
Maeneo ya Msasani kule, umeona bwana, maeneo ambayo za uvuvi zile injini zinapatikana, tunakuta mtu kaivua anasukuma anabadilisha nyingine, maana alikuwa anataka ya mtumba, umeona bwana.
Mm. Okay.
Basi kuna mwamba alikuwa anataka injini kwa ajili ya ndani yake ya samaki, umeona bwana.
Mm. Mhm.
Akataka injini ambayo kwa bei alikuwa kama ana milioni 2, ushaona bwana.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Lakini mimi katika kufanya mawasiliano, umeona bwana, nikaipata ya 1,500,000.
Okay.
Tunaitafuta boda boda pale, tukafika mida kama ya jioni jioni hivi, kwa sababu hiyo safari ilikuwa tu kuanzia asubuhi, ina maana mpaka tunafika boda, umeona bwana, tumefika muda wa kama saa 11 kasoro jioni boda pale, umeona bwana.
Mm. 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 Ah. Mhm.
Sisi tukapita njia za mkato zile ambazo njia, unajua boda jinsi ilivyo, kuna sehemu ambao wanapita ambao watu wageni ambao kwa zile njia za kihalali, ushaona bwana.
Mm.
Alafu kuna njia ambazo unaona pale boda jinsi ilivyo, kuna unajua boda ni eneo ambalo kinaweza ikawa ni kijiji kimoja, lakini hicho kijiji katikati ndio unakuwepo mpaka.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Sasa katika hichi kijiji kimoja katikati ndio upo huo mpaka.
Mm. Mm.
Hawa wana kijiji hawa mnawafanyaje?
Mm.
Hamwezi mkawatoa huku wawe huku na huku wawe huku, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wanakijiji wengine wako upande wa nchi fulani na wanakijiji wengine wako upande wa nchi nani fulani, lakini unakuta hiyo yote hicho chote ni kijiji kimoja.
Nyingine. Mm. Ni kijiji kimoja. Mm.
Unakuta wewe uko upande wa Tanzania, lakini mwanamke wako yuko upande wa nchi jirani. Kwa hiyo hawa wamewatengenezea misingi fulani, umeona.
Mm.
Kwa sababu kwanza katikati ile ya boda kunakuwa pale kuna lile eneo linakuwa hamna mmiliki, yani ni kama pale ni kama Umoja wa Mataifa ambao ndo wanamiliki lile eneo ambalo ndo huo ndo mpaka wenyewe.
Mm.
Yani pale kuna mita kadhaa ambayo hilo eneo hawalimiliki hawa huku, hawalimiliki hawa huku, yani hapo kuna kwa mipaka ya kama kimataifa, yani ambayo ndo hilo eneo wanalishikilia.
Eh. Kwa hiyo ukiamua na wewe liwe lako sawa.
Yani hapo wewe ina maana kama unafanya kosa, ina maana ukikaa eneo hilo hapo, ina maana kuna misingi maalumu hawa watu wa huku ili wakupate wewe na wa huku ili wakupate wewe, sababu hapo uko katika eneo ambalo kama la umoja vile wa umoja labda wa Afrika au wa mataifa, ambao lile eneo linakuwa halina mwenyewe.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna kuwa na njia ambayo wanakijiji wa pale kutoka huku kwenda huku wanapita, ambao hawawezi wakadaiwa pale kwamba kibali au vipi, ambao ni njia ambao mtu anaingia mpaka huu anaenda huku anafanya biashara, anakuja huku anachukua mahitaji.
Mm. Haulizwi. Eh.
Kwa hiyo sasa tukajumuika na watu ambao wanafata mahitaji ambao kama raia wengine, hatukupita sehemu ambazo zile za vizuizi.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Ehe, alafu ukiangalia sisi ni yule mwana ni mtu wa kule na mimi ni mtu wa huku, kwa hiyo wote wajanja wajanja.
Mm.
Tukaja tukafika pale tukavuka boda ile tukaitafuta nakumbuka kama ni stendi kuu, sasa tunaitafuta Mbeya.
Mm. Mm.
Unaona eh?
Mhm.
Tunaitafuta Mbeya ambao stendi hiyo ambao sijui inaitwa 88 sijui, ambao ndio stendi, ni stendi kubwa ambayo ya sasa ya magari kufika kuja huku Dar es Salaam.
Sijui. Mhm.
Umeona bwana, sisi pale tukatafuta gari ambayo katika muda huo sasa ndo zinaelekea huko Mbeya.
Mm.
Ehe, ambao tupate gari ya kuja Dar es Salaam. Sasa pale ilikuwa usiku ambao sasa hiyo sasa ilikuwa mida ya saa 11 ndo tunafika pale boda.
Mm. Eh. Mm.
Tunatafuta gari mpaka tunafika maeneo hayo ambao ili tupate gari ya kujia Dar es Salaam.
Mm.
Kwa kipindi hicho ilikuwa ngumu kupata gari.
Okay.
Umeona bwana, kwa sababu gani? Kwanza kilikuwa ni kipindi ambacho cha watu wanarudi yani mashuleni, yani kipindi kile cha malikizo malikizo yale.
Eh. Likizo inaisha.
Umeona bwana, na masikukuu sikukuu.
Mm.
Kwa hiyo wasafiri ni wengi, tukaambiwa bwana, hapa gari kupata ni issue.
Wasafiri ni wengi. Mhm. Mhm.
Alafu mida hii mida ishakwenda, inabidi hapa gari mtapata tiketi ya kuondoka kesho saa 11 alfajiri.
Okay.
Umeona, tukakata tiketi na uzuri jamaa pale wana nani hizi ambazo yani wanalaza pale pale ya abiria.
Abiria.
Umeona bwana, ehe, yani sio kwamba mpaka uende sijui ukatafute loji nini.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona, wanalaza pale abiria katika nani zao. Basi pale pale tukapata mshikaji ambaye yeye ni mwenyeji pale na nimkata tiketi.
Mm.
Umeona bwana, akaanza kututembeza. Umeona bwana, hapo sasa ushaingia usiku, tuko pale katika kile nani ile stendi kuu usiku ule, na maana mwana akaanza kututembeza kututembeza.
Usiku, jioni hiyo. Aha.
Unajua pale kuna hali fulani ya baridi baridi sana, au sio?
Mm.
Kuna hali ya baridi baridi sana. Mwana yeye ni mtu wa pombe kali sana, akaingia sehemu, umeona bwana, kuingia sehemu ile tukakuta wanauzauza pombe hizo kali, mwana akawa anapigilia.
Yeah. Mm.
Umeona, sisi tukawa tunakula vitu vyetu, umeona mitete. Umeona bwana, pale tukakata tiketi pale, au sio?
Mm.
Lakini kwa vile basi pale tumeambia mpaka kesho yake saa 11, umeona bwana, ndio tutapata basi, lakini kwa muda ule tena hamna gari yoyote yani, kwanza tayari kumeshaingia usiku.
Mm. Mm. Basi.
Ila akatuambia bwana, kama mtojali hapa sisi pia katika nani ofisi zetu watu kama kawaida wanadondosha
Mm. Yeah. Wanalala.
wanalala pale, umeona bwana.
Mm.
Kwa ule mshikaji tulimpata kidogo, alikuwa pisi pisi ambayo huyo jamaa anaokatisha katisha nani pale katika zile ofisi ya ile basi ambayo sisi tumekata.
Mm. Mm.
Umeona bwana, yule jamaa akatuambia basi kama vipi mizigo yenu wekeni kwanza hapa ofisini. Alafu pale tukakutana na washikaji wengine, umeona bwana, kuna dada mmoja ana watoto zake, lakini huyo dada umeona bwana anatokea South Africa anaelekea zake Uganda.
Mm. Mm.
Umeona bwana Ehe, ambayo yuko pale anasubiria basi la kwenda Uganda.
Mhm.
Umeona, lakini ana siku mbili pale.
Mm.
Ushaona bwana eh?
Mm.
Na yani usafiri ni shida sana ulikuwa.
Ah.
Ehe, alafu kuna wana wengine wametokea South Africa wako pale wanakuja Dar.
Mm. Mhm.
Umeona, wameungana na sisi ambao tumetokea maeneo ya Malawi, au sio?
Malawi. Eh.
Basi tulivyoweka manani yale mabegi tukaingia sasa katika mwana katika vichaka ambao katika manani yake.
Mm. Eh.
Basi tukafika sehemu mwana anakula pombe, umeona bwana, na kama kawaida mazingira ya kule baridi baridi, hasa usiku ndo lilikuwa linazidi nini.
Mm.
Ehe, sema mimi nilikuwa na shuka fulani nilinunua lile kama la Kimasai ile.
Eh.
Nimejitanda, alafu pia na sweta, umeona bwana, juu na kama kawaida kofia mzula.
Mm. Mm.
Basi yule mwana akaambia bwana, we vipi unatumia nini? Nikamwambia kama kawaida mimi natumia mambo yangu yale majani.
Mm.
Ah, majani. Basi fresh. Akamwita mwana.
Mm.
Kumwita mwana akaambia oya bwana, msikilize mshikaji huyo.
Umeona bwana, nikamwambia bwana nirekebishie. Akamwambia bwana vipi, mixer au unavuta dry?
Mm.
Umeona, yani sijui unanielewa nikizungumzia hivyo.
Nakupata.
Naweza ukanipata, lakini anaangalia au nani asielewe dry ni nini, mixer ni nini.
Eh. Eh.
Umeona, dry yani ni ile bange tupu ambao unavuta.
Mhm.
Mixer inachanganywa na sigara aina ya nyota, yani sigara kali, ile inaitwa mixer.
Mm. Ah, nyota. Mm. Mm.
Kwamba kuna wengine wanavuta dry ambayo ni tupu, umeona, kuna mwingine anavuta mixer.
Mm.
Ni ina maana anayevuta mixer akivuta dry anaweza akakohoa, na anayevuta dry akivuta nani anaweza akakohoa hivyo hivyo, umeona?
Mm. Eh.
Basi mwana akanambia oya, mzigo uko hapa. Nikamwambia wewe nitolee kabisa, umeona, kwani huwezi kutoa?
Eh.
Nikamwambia hamna, mimi mwanangu, si unajua niko katika safari, afu ile kushikashika hivyo vitu sasa itakuwa manukato mengine, wewe nitolee kabisa, umeona, yani ninyongee kabisa, aitengeneze, umeona bwana.
Eh. Ah, itengeneze.
Kweli mwana akaitengeneza, umeona bwana, nikutolee ngapi? Nikamwambia wewe toa kwanza, hebu kwanza nataka nionje testa yake, umeona bwana, Kama iko fresh nitakwambia idadi yake, kwa sababu mimi pale najua nikichukua mzigo usiku tu mimi nakuwa natoka nje pale nafanya jambo tu yani, umeona bwana.
Mm. Mm.
Huku muda unaenda, kwa sababu unajua kabisa kwa sehemu kama zile saa 11 iko mbali.
Eh.
Afu kuna mtu nyomi yani mtu nyomi yani hapo kwenyewe tunawaza dai bwana, kesho si ndio ile mambo ya kugombania hapa, kwa sababu yani ina maana pale nilikuwa nafikiria hiyo kesho na mnaenda kupangwa katika zile sehemu ambao ndo basi nyinyi ambao mnapoelekea yani.
Wengi. Mm. Mm. Mm.
Ushaona basi mwamba pale akanitolea,
Mm.
nikala cha kwanza
Mm.
nikakisikia, kaona hii kazi.
Mm.
Nikala cha pili
Mm.
nikaona huu mzigo wenyewe au mwamba kanichanganyia kimtindo.
Eh.
Nikamwambia mwanangu, hii inatoka wapi? Akasema hii mwanangu inatoka Malawi.
Mm.
Nikaona kweli huu mzigo kama huu, mazingira kama haya, ndio hapa kuna mzigo pia unatoka, lakini sasa hiki chenyewe umeona.
Mm. Mhm.
Basi mwanangu, mimi nakuja kupata kitu cha tatu mzee, tayari ile nasikia tarumbeta yani nasikia mionzi, inabidi mimi nichomoke kwanza, niende nikatulie sehemu nipate ule upepo kwanza.
Mm. Tarumbeta. Mm.
Sasa kweli umeona, yani unajua kuna vitu vya Malawi sio mchezo.
Mm. Eh.
Yani vitu vya Malawi vina tofauti sana na kule kwa King Mswati yani.
Mm. Eh.
Skanka yani zenyewe kabisa ni kitu kile wanajua kukitengeneza.
Sawa sawa.
Basi mwanangu nikatulia, nikasikilizia stimu ile, baadaye mimi nikarudi na mwana yule, umeona, tukarudi katika ile nani ile kile kituo ambako pale ile ofisi ya zile basi, tukasikilizia pale kidogo ule uchovu tena kusinzia, mara mida ile imefika, tukanawanawa, tukachomoka na nani na mabegi yetu kwenda kujipanga kwa ajili ya kupata basi.
Mm. Mm. Mm.
Kweli basi ya kwanza ikaja, ambayo ndo kampuni hiyo ambayo sisi tunatakiwa tupande, tukaambiwa nyie yenu namba 3.
Ah, okay.
Yenu nyie namba 3, kwamba ikaja namba 1 watu wakaingia, ikaja namba 2 watu waingia, hivyo kuja namba 3 tu.
Mm. Mm. Mm.
Na yule mwana tunayo yani ile yani yule mwana ambao mkata nani yani tu mpaka mwisho tunawe.
Okay. Tiketi. Mm.
Basi tukaingia kwenye kibasi kile, umeona bwana, safari ikaanza. Mimi tena nikawa nimepumzika tena kwa sababu usiku si nimelala kimawenge mawenge.
Eh.
Umeona bwana pale sasa nikawa hapa sasa nikiingia kwenye basi mimi ndo nitatulia sasa, nitapumzika.
Mm. Okay.
Basi mzee tukafika maeneo mbalimbali tukapita, umeona bwana ile mara Kitonga yapo, umeona bwana kama kawaida, mara Morogoro yapo, umeona bwana mida kama saa 3 kwendea saa 4, yani saa 3 3 hivi ndo tunaingia mazingira ya Ubungo yani.
Mm. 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 Ah, okay.
Umeona bwana, tukachomoka pale.
Mm.
Sasa inabidi tutafute mazingira ya kutulia kwanza, umeona bwana. Lakini sisi tulikuwa tunaelekea wapi?
Mm.
Tulikuwa tunataka tuelekee maeneo ya Ununio.
Mm.
Umeona, inabidi sisi tukachomoka mazingira mpaka ya Tegeta. Umeona bwana, tulivyofika Boko, umeona bwana, usiku tena ushakuwa mwingi.
Mm.
Umeona, tukaenda tukatafuta sehemu, mwana yule akapumzika, mimi kule kwetu.
Mm.
Umeona, asubuhi nimfanyie mazingira, tuingie maeneo ya Msasani huku tuje kuangalia ile mashine.
Okay.
Wakati ule nishampanga yule mshua yule kwamba bwana Mwana anakuja atatoa kiasi fulani, lakini katika hicho kiasi fulani wewe yako si mimi pale mwana.
Mm.
Sasa nilichokifanya nimefanya vipi?
Mm.
Yeye anataka 1,100,000 na huyu mwana ambaye ile mashine anauza 1,100,300,000.
Mm.
Afu huku mwana mimi nishamwambia 2,000,000.
Mm.
Afu yeye huku wa 1,100,300,000 mimi nishamshusha hadi 1,300,000.
Ah, okay.
Kwa hiyo huku napiga umeona zile tano, afu kwa mwana huku napiga mbili.
Yeah. Sawa sawa.
Umeona eh?
Mm.
Na nishampanga kanambia basi freshi. Kwa hiyo nikamwambia mazingira yote atarekebisha, lakini wewe tutakichomoka pale utanikabidhi nani yangu, mimi sitaki aelewe yani haya magumashi yanavyoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Basi kapatikana mashine safi tu aina ya Honda.
Okay.
Yani used ni jamaa yule pale Mpemba Mwarabu hivi.
Mm.
Umeona, unaona kama analetewaga na ndugu zake huko kutoka nani used, iko fresh tu imesimama.
Eh.
Umeona bwana, mashine hapo, mwana mwenyewe hajaamini yani kwamba dai se kweli yani, kwa sababu yani kule ni issue kishenzi, alafu kuzipata mlolongo wake ni mkubwa sana.
Mm. Mm. Okay.
Basi kilichotokea pale mwamba ule tukaanza kuandaa nini kuhusu masuala ya safari, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Siku ya pili yake ile ya tatu yake tukaanza kuulizia kuhusu masuala ya kumwana aondoke sasa.
Mm.
Umeona, mimi nikamskoti yule mwana, umeona, inabidi sasa mimi niende nikamwache juu kwa juu.
Mhm.
Umeona bwana, yani nihakikishe mwamba, nikasema mimi nitakutoa, lakini mimi nipeleke mpaka boda.
Mm. Okay.
Umeona, inabidi sasa tuitafute tena mpaka Mbeya ile nani ile, mara tukaingia Kasumulu. Umeona bwana, midai jioni jioni ushafika pale, tukakutana na mzee mmoja ambaye yuko pale, akili nyingi ya masuala kubadili badili hela.
Yeah.
Umeona bwana, akabadili pale hela freshi.
Mm. Mm.
Umeona, baadaye akavuka, umeona bwana, akaingia katika upande wa kwao, jamaa yule akatambaa.
Mm.
Mimi siku ya pili yake ile, kwanza siku ile ile nikageuka hadi Mbeya pale, yani ina maana mimi nikachukua sasa gari ya mizigo.
Mm. Mm. Ehe.
Sikuchukua tena basi.
Yeah.
Sikuchukua basi pale, mimi nikachukua gari la mizigo ambalo jamaa wanaleta mazagazaga huku Dar es Salaam.
La mizigo. Mm. Mm. Mhm.
Basi kama kawaida mimi nikaja nikaingia Dar es Salaam siku inayofuata. Sasa hapo mawazo yangu sasa ile hela niloipata ile, nikaona ngoja sasa hivi kidogo mimi nitulie nitafute mageto.
Mm. Mm.
Umeona bwana, nikachukua mazagazaga kadhaa afu nikamtafuta dalali, kwa sababu pale nyumbani tena mimi siwezi kukaa.
Mm. Yeah.
Umeona bwana, lazima pale mimi niondoke nifanye mambo yangu. Umeona bwana, mimi nilichokifanya pale katika yale mazingira, mimi nikamtafuta dalali.
Mm. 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 Mhm.
Kumtafuta dalali akanambia bwana, sehemu fulani, yani sasa huo ni ukanda wa nini sasa wa baharini baharini, nataka ukanda wa baharini baharini.
Mm. Yeah.
Akanambia bwana, kule kuna nyumba fulani, lakini hapo mwenyeji hakai,
Mm.
kuna wapangaji wawili na wewe utakuwa watatu.
Mhm. Ah, okay.
Nikamwambia fresh. Sasa mimi mwenyewe nafagilia kwamba sehemu ambayo mwenyewe hakai hapo hapo, umeona kuna kwa huru, lakini pia umeona bwana, kile kijumba pia kina vyumba hivyo hivyo ambavyo vitatu, ushaona bwana eh?
Yeah. Mm. Yeah. Ah.
Kwa hiyo wewe ndo unaenda kumaliza nani, lakini pale kuna sitting ambayo nani sitting room ya kuna nini, alafu kuna vyoo ambavyo ukishamaliza ya sitting ndio vipo vyoo pale, ushaona.
Mm.
Kwa hiyo kile kijumba ni fresh, lakini mwenyewe jamaa alivyoniambia dalali kwamba mwenyewe aishi pale, akai pale.
Akai pale. Mm.
Basi nikatafuta mazagazaga yangu ambayo ya kiuni uni, kwamba sio kwamba ile sijui kabati sijui la vyombo sijui kabati yani mimi nikafosi. Umeona bwana, kuna mwana mmoja sasa hivi ameshafariki.
Mm. Mm.
Umeona bwana, nikachukua kitanda, alikuwa anasukuma. Unajua muuni asukumi godoro, anasukuma kitanda.
Yeah.
Umeona bwana, ukiona mtu anauza kitanda nani godoro huyo, hayo kweli nani majanga. Yani unauziwa wewe kitanda, anabaki na godoro.
Yeah, okay.
Ehe, anaendelea pale. Mimi nikapata kitanda kile mwamba, umeona godoro nikaenda kuchukua jipya.
Mm. Yeah.
Kitanda kile used, nikachukua na mazagazaga mengine yale ya kuanzia nani.
Mm.
Mimi nikaenda nikamwambia sasa mwana yule anitafutie pia washikaji wanaohamisha hamisha watu.
Mm. Yeah.
Umeona eh?
Kwa kubeba mizigo.
Wa kubeba mizigo, yani bwana nitafutie kikeli Ambao kitabeba mazagazaga yangu kunipelekea hayo maeneo.
Yeah.
Akasema "Ah, mbona kuna mwana huyo, ngoja nimcheki."
Mm.
Umeona bwana, akaja yule mwana akamcheki hapo. Sasa chumba kishapatikana, umeona bwana, na mimi nishaenda kuangalia mazingira freshi, umeona, nikapanga sasa siku ya kuhamia.
Mm.
Na kawaida kuhamia, yani mara nyingi katika mji wetu kuna mazingira ya kuhama usiku.
Mm. Hey.
So mtu kila kwa sometime unakuta mtu pale alipohama mle ndani kuna panya kama wote, unaona wanapoingia kwenye gari wale panya ndio wanadondoka baada ya mbona si mazingira yao yamebadilika.
Yeah. Yeah.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.